Mara nyingi sana huwa tunapenda kuwahukumu watu wakati wako kwenye nyakati mbalimbali, na huwa hatuelewi kwamba zile inaweza kuwa ni nyakati zao za kwanza, lakini subiri nyakati yake ya pili ndio utajua. Joshua alikuwa ni mpelelezi majira ya kwanza, majira ya pili alichukua nafasi ya Musa kuwa kiongozi mkubwa kabisa wa taifa la Israeli. Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 9. Rahabu alikuwa kahaba majira ya kwanza, lakini majira ya pili alikuwa miongoni mwa wana wa Israeli na familia yake yote. Joshua 2 mstari wa kwanza. Majira ya kwanza ya Yusufu alikuwa ni houseboy nyumbani kwa Potifa, lakini majira ya pili alikuwa ni waziri mkuu wa Misri. Naipata Mwanzo 41 mstari wa 40. Daudi alikuwa ni mchunga mifugo porini. Haya ilikuwa ni majira ya kwanza, lakini majira ya pili Daudi alikuwa ni mfalme. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 3. Majira ya kwanza ya Esther alikuwa ni mtoto yatima. Majira ya pili alikuwa ni malkia kwenye kasri la kifalme. Hiyo naipata Esta 2:17. Ruthi alikuwa ni mfanyakazi kwenye shamba la Boazi. Majira ya kwanza. Majira ya pili alikuwa ni mmiliki wa shamba aliolewa na Boazi. Ruthi, kitabu cha Ruthi 4 sura ya 13. Majira ya kwanza alikuwa amelala kitandani kwa miaka 38. Majira ya pili alikuwa amejitwika godoro lake anakimbia yeye mwenyewe. Yohana 5 mstari wa 5. Nikwambie kitu kimoja kizuri. Njia za Mungu hazichunguziki. Mara nyingi tunawahukumu watu kwenye majira ya kwanza kwa sababu ya hali zao, hatujui majira ya pili yanakuwaje. Kwa hiyo mtu yeyote anayepitia chochote kwenye majira yake ya kwanza usimhukumu, mshukuru Mungu. Huwezi kujua majira ya pili huyo mtu atakuwaje. Sawa, tuheshimu majira yote. Mungu ndiye ambaye huwa anainua watu.